Tafadhali mheshimiwa, uongeleshe. Ilikuwa inanuka kutoka pale mpaka hapa. Siku hizi watu wanakula pale ndani, Mheshimiwa Rais. Hiyo hospitali imekuwa hai. Kwa hivyo tafadhali hawa watu wa Duale watupee hiyo pesa tutengenezee hospitali yetu.
Very good.
Asante sana.
Ehe. Na pia mumesikia huyu Simba amesema ati nikikuja hapo awaalike mkuje huko, si namna hiyo? Na unaona ananitisha ati hao watu lazima uwapatie kitu. Sasa wewe Simba, wewe unaniona mimi mtu ya rejareja hivi? Haya, hapa tuko na ndugu yetu Mheshimiwa Junet Mohamed atusalimie.
Kisii oye! Kisii oye! Wangapi wanakaribisha rais hapa Kisii? Nione kwa mkono. Mheshimiwa Rais, sisi watu wa Migori hapa jirani na Kisii na Nyamira na Homa Bay tumepiga siasa pamoja. Sema Mheshimiwa Rais, Azimio inawezekana. Azimio sasa tumeconfirm ya kwamba kwa kweli inawezekana kulingana na kazi ambayo tumeona umefanya, mambo ya housing, mambo ya afya, mambo ya mashule, mambo ya uchumi. Hata sisi watu wa Azimio tumekubali ya kwamba kweli inawezekana, na inawezekana kupitia Rais William Samoei. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, sisi kama watu wa ODM, huyu ndio deputy party leader wetu. Sisi tunataka kutengeneza serikali ijayo ya 2027 pamoja na wewe na chama chako cha UDA. Lakini kuna wengine, kwa sababu hapa sisi ni watu moja, na hiyo negotiations na vile serikali itatengenezwa kutoka ODM tutaongozwa na Simba Arati, ndio kiongozi yetu ya ODM. Lakini kuna wengine, Your Excellency, wanaambia watu wetu hapa Kisii wafate chama ingine ya rais ambaye amestaafu. Wewe unaweza fuata chama ya mtu amestaafu? Unaweza fuata chama ya mtu amestaafu? Nani wako tayari hapa kufuata chama ya mtu amestaafu? Sisi tunafuata UDA kwa sababu wewe bado yuko ofisi. Tunafuata ODM kwa sababu Simba Arati yuko ofisi. Watu wametoka kwa ofisi, hakuna mtu anaweza fuata hao. Ya pili, Mheshimiwa Rais, sisi tunataka kusema hivi. Sisi kama watu ya ODM tutabaki pamoja, tutafanya siasa yetu pamoja na tutahakikisha ya kwamba watu wetu wote wa ODM watakuwa pamoja na watakuwa serikalini tukiongozwa na deputy party leader wetu Simba Arati, Simba Nataya. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, unajua hapa Kenya mambo imebadilika. Mambo imefanya nini? Mambo imebadilika. Sisi tuko katika serikali ya broad based. Na hii serikali ya broad based ni serikali ambayo inaunganisha Wakenya wote, kabila zote, dini zote, na hapo ndio baba Raila Amolo Odinga ametuacha. Sisi hakuna siku tutafanya uhusiano na malumbano, I mean na kuungana na watu wanaoeneza chuki, wanaeneza ukabila, wanaeneza kugawa Wakenya. Sisi tunataka Mkisii akuwe Mkenya, vile Mjaluo ni Mkenya, vile Mkalenjin ni Mkenya na vile Mkikuyu ni Mkenya. Hiyo ndio serikali ya broad base. Sio hii ingine mtu anasema huyu ako na shares, yule hana shares, yule ni Mtanzania, yule anatoka Uganda, mwingine anatoka Somalia. Serikali kama hiyo hatuwezi kuunga mkono. Wangapi wanasema tutengeneze serikali ya ODM na UDA ambayo inaunganisha Wakenya wote? Nione kwa mkono. Asante sana Your Excellency.
Thank you very much.
Tutarudi hapa tena.
Niko na mbunge wetu wa hapa Zaheer Jhanda. Huyu muungwana.